Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo bora na jina lililo hai. Tulizungumza katika episodi zilizopita kwa habari ya mamlaka ya mwamini, tukazungumza kwa mapana sana, lakini siku ya leo natamani nizungumze mamlaka ya pili ambayo mwamini amepewa. Na nilizungumza mwamini ni mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kila mwamini amepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kila mwamini aliyemwamini Yesu Kristo amepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na hii tunaipata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Manake nyoka na nge ni jumla ya sumu za uharibifu ambazo adui anazituma kwa ajili ya maisha yetu, jumla ya vitu ambavyo vinaweza vikazuru maisha yetu. Nyoka na sumu na nge na sumu. Manake sisi kama waamini tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hayo mamlaka yanaishi ndani yako, na hayo mamlaka yanaishi ndani yangu ya kukanyaga nyoka na nge. Na hayo mamlaka Mungu anataka wewe na mimi tutamke kitu ili nguvu za Mungu zishuke kufanya, kwa sababu mamlaka inaishi ndani yetu. Kwa hiyo inapofika kwenye levo tunamuomba Mungu kwamba Mungu, ninakutana na nyoka na nge kwenye maisha yangu, manake kuna sumu ambazo zinaua vitu vyangu, manake kuna vitu ambavyo naanzisha vinakufa, manake kuna sumu ambayo inapita humo. Mungu anashangaa kwa nini tunamuomba tena, kwa sababu ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Na ndio maana hata nguvu za uchawi, uganga, zote hizo ni nyoka na nge. Manake sisi tunapokuwa waamini hakuna uchawi ambao unaweza ukatishia maisha yetu. Na ndio maana anasema hakika hapatakuwa na uchawi juu ya Yakobo. Kwa hiyo uchawi au uganga hauna nguvu kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu ambao wamemwamini Yesu Kristo lakini wanaogopa nguvu za giza kwa kiwango ambacho inaonekana kazi ya msalaba Kristo hakufanya chochote sasa. Na hapa anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maanake hata kama kuna uchawi, kuna uganga, kuna mapepo ambayo yanatishia maisha yako, hayo mamlaka unayo. Ukishakuwa mwamini, hakuna uchawi ambao unaweza ukagusa maisha yako. Na hata kama utagusa, umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Na hiyo amri Mungu ameiweka ni ya kudumu. Maanake umepewa mamlaka ya kuamrisha chochote na kikawa. Kama kuna uchawi ambao unapita kwenye nyumba yako, unapita kwa watoto wako, unataka kupita kwenye kazi zako, kwenye mashamba yako, kuna mapooza ambayo yanazaliwa huku, amri ambayo umepewa inaweza ikabadilisha chochote na kikawa. Huwe ndio uhakika mkubwa maisha yako, kwamba kama wewe mwamini umepewa mamlaka ya kuweza kufanya vitu vikubwa hivyo na viwe halisi kwa ajili ya maisha yako. Shalom.